Halo ndugu watazamaji wetu, sasa tunaenda kuanza makala ndefu ya kilimo cha mboga mboga kutoka kwenye mradi wa The Young World Feeders. Na makala hizi zitaletwa na TV yako ya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV. Mwongozaji wa kipindi ni mimi ndugu Honoratu Salvatori ambaye ni mkurugenzi wa Mkulima Smart Initiatives, nikiwa na ndugu yangu Amosi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa projekti ya The Young World Feeders. Ndugu Amosi, karibu sana Mkulima Smart TV. Sasa nikuulize, The Young World Feeders ni nini?
The Young World Feeders ni jina la Kiingereza. Jina hili linamaanisha kwamba ni walishaji wadogo wadogo wa dunia, nikimaanisha kwamba baada ya kufikia mwaka 2050 projekti hii imelenga kufanya usambazaji na usafirishaji wa mboga mboga lishe katika maeneo yote ya ulimwengu huu, si Tanzania, si Dodoma, si Afrika Mashariki, bali ni kwa ulimwengu wote. Hiyo ndiyo maana sahihi ya The Young World Feeders.
Safi sana ndugu Amosi kwa vision hiyo au kwa dira hiyo ya The Young World Feeders. Sasa ndugu Amosi, hiyo dira mtaifikiaje? Kwa kuwa tumezunguka shamba hili tumeona mambo mengi mazuri. Je, mnatekelezaje hiyo dira yenu?
Asante sana. Dira hii au vision hii ya The Young World Feeders tumeiwekea mikakati mbalimbali itakayoweza kutufikisha mahala sahihi au kufikisha malengo yetu tuliyojipangia ya kwamba kufikia mwaka 2050 The Young World Feeders iweze kusambaza na kusafirisha mboga mboga lishe katika maeneo yote ya ulimwengu. Tunaifikia vision hii. Jambo la kwanza kabisa tunalolifanya ni tunakuwa na shareholders au tunakuwa na washiriki wengine wa kilimo ambao tunakuwa tunasaidiana nao katika kuifikisha The Young World Feeders malengo yake. Washirika wakubwa kabisa ni kampuni la uzalishaji wa mbegu Riziki Zwine iliyopo Dori Estate Arusha. Kampuni hii inazalisha mbegu bora ambazo mkulima akizichukua na kuzitumia shambani kwake ataweza kutoa mazao yaliyo bora na sahihi.
Ndugu watazamaji, sasa tumuulize Amos, je, hii The Young World Feeders imeanzishwa mwaka gani?
The Young World Feeders imeanzishwa mwaka 2015 na hapo awali mwanzishi wake ni Bwana Ray Mark ambaye ndio mwanzilishi wa The Young World Feeders. Ushauri wangu, jambo la kwanza kwa mkulima, ili uweze kufikia malengo yako, lazima utumie mbegu bora na zilizo sahihi. Pia namna nyingine ya kufikia vision hii ya kuweza kusambaza chakula kwa ulimwengu mzima, mboga mboga lishe, tumejiwekea mikakati ya kuongeza elimu kwa vijana walioko majumbani na wanaomaliza elimu ya juu na elimu ya kati kuweza kupata elimu juu ya kilimo na uzalishaji wa mboga mboga lishe. Elimu hii tunakuwa tunaitoa kwa hapa hapa shambani, na muda mwingine wanakuja vijana au wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ajili ya field au majaribio ya shambani. Wanapofanya majaribio haya wanapata ujuzi bora wa kulima mboga mboga lishe. Kupitia ujuzi huu wanaweza kwenda sehemu nyingine yoyote na kuweza kuitangaza The Young World Feeders jinsi gani inafanya mambo mazuri katika uzalishaji wa mboga mboga lishe. Jambo lingine, tunafanya kilimo kiwe bora zaidi kwa kuweza kuweka mifumo yote ya kilimo cha kisasa kama kitalu nyumba, trays za kupandikiza mbegu, umwagiliaji bora wa pressure drip irrigation, pamoja na matumizi ya dawa stahiki zisizoisha muda wake zinazoweza kutumika mashambani kwa kuua wadudu wote ili kuweza kufanya mazao yetu yawe bora na yaweze kukidhi vigezo na ubora wote unaohitajika kuweza kuwafikia watu katika ulimwengu mzima. Asante sana.
Ndugu Amos, tunashukuru kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa ndugu watazamaji wetu, kama mlivyomsikia Amosi anahamasisha Watanzania wengi tuje hapa The Young World Feeders tujifunze mbinu mbalimbali za kisasa za kilimo, hasa kutumia mbegu bora, kutumia mbolea vizuri na kutumia viuatilifu kwa usahihi.
Karibuni sana, asanteni sana.
Ndugu Amos, tunakushukuru sana, tunashukuru The Young World Feeders na Hamasisha vijana, wakina mama na Watanzania wote kwa ujumla kuingia kwenye kilimo cha mboga mboga kinalipa kupitia vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV. Karibuni sana, endeleeni kufuatilia makala ndefu za Young World Feeders, mazao mbalimbali wanayozalisha. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.